Dunia. Atakuja kuhukumu ulimwengu. Wale waliokataa kuokoka, wale waliokataa kuishi katika njia za Mungu, wale waliowakataza watu wengine kuokoka, wale watu waliokuwa vishawishi vya kuwafanya wengine wasiokoke, watakuja kutoa hesabu yao siku ya kufa. Hukumu yao itawaka juu yao, kwa sababu wanazuia kusudi la Mungu, wanazuia mapenzi ya Mungu. Amua leo kuokoka na kuishi ndani ya Yesu Kristo. Popote unaposikia sauti hii, wakati wako wa kuokoka, wakati wako wa kumwamini Yesu kwenye maisha yako, maana hujui siku utaondoka hapa duniani. Kuna watu walipewa maagizo na Mungu walikataa. Kuna watu walikuwa wanatukana kama wewe, kila kukicha ni matusi, lakini leo wamekufa na mbingu hawajaiona, kwa sababu wameipenda dunia kuliko Mungu. Salimisha maisha yako mapema kwa Mungu. Hii neema ya kuokoka isikupite. Hii neema ya kumpokea Yesu isikupite, maana hujui siku utakayoondoka duniani, hujui siku yako utakayokufa. Kuna watu wengine walikuwa wanatoka nyumbani kwenda kufuatilia maisha, kufuatilia familia yao, chakula kwa ajili ya familia yao. Wameondoka lakini hawajarudi. Wengine wamefia barabarani, wengine wamefia makazini. Nakuta mtu amekufa kazini kabisa, yuko ndani ya ofisi anachezea kompyuta, amekufa. Wengine wamegongwa na magari, wengine na pikipiki, wamekufa. Lakini kama wangeamua kuokoka, wengine kama wangeamua kuishi ndani ya Yesu, hata watakapokufa waweze kuingia mbinguni, waweze kuona ufalme wa Mungu. Huwezi kutaka mafanikio kwa Mungu wakati bado unaishi kwenye dhambi. Huwezi kutaka vitu vizuri kwa Mungu wakati bado unamkataa Mungu. Wengine wanamchukulia Mungu ni kama baba mkwe, wamemzoelea Mungu. Huwezi ukamzoelea Mungu hata kama umekuwa handsome kiasi gani, kama hauna Yesu ni kazi bure. Hata kama wewe ni mrembo kuliko wote, kama hauna Yesu ni zero. Ni afadhali uokoke na kuishi katika njia za Mungu, kuishi katika mapenzi ya Mungu wakati unaishi hapa duniani, wakati unapumua, wakati unakula ugali na dagaa, wakati unakula ugali na samaki, wakati unakula wali na nyama. Ni afadhali uokoke mapema na uishi maisha ya kumngoja Bwana, ili utakapokufa uweze kuingia mbinguni. Haleluya. Mungu ana haja na maisha yako mwanadamu. Mungu ana haja na mwili wako. Pale utakapokubali kuokoka na kusalimisha maisha yako mapema kwa Yesu, wewe utakuwa salama.
Wewe utakuwa salama, kwa sababu hujui siku utakayoondoka, hujui siku utakayokufa. Ujana unapita, vitu vyote vya anasa vinapita vya dunia. Kuna watu walikuwa ni maarufu, walikuwa na pesa nyingi, walikuwa na vitu vingi vya thamani, lakini wameviacha, wamekufa. Vitu walivyovihangaikia kwa muda mrefu. Wengine walikuwa na mali za halali, wengine walikuwa hawana mali za halali, walikuwa wana mali za shetani. Wamekufa, wameviacha, na shetani anaendelea kuwatafuna. Po siku utakuja kukumbuka, utakumbuka kuokoka wakati uko unalia kinyauawa. Utakumbuka kumwamini Yesu kwenye maisha yako. Utatamani kuokoka, utatamani kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Utakuwa umeshakwisha kuchelewa. Unakataa mambo ya Mungu, unaipenda dunia. Lakini ndugu yangu, wewe unanisikia, majira yako sasa ya kuokoka, majira yako ya kumwamini Yesu katika maisha yako. Pengine unaweza usielewe kinachozungumzwa, unaweza ukaona ninachozungumza ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hakina maana, lakini po siku hata kama hakina maana utakuja kukumbuka wakati uko kaburini, wakati umekufa, utakumbuka kuokoka, utakumbuka kumwamini Yesu Kristo.